Hey, asante sana kwa kufuatilia Women Matters. Tunakupenda sana na bila wewe sisi tusingekuwepo hapa. Tunajua unafuatilia na kama kuna kitu chochote ambacho tunafanya ambacho unakiona kidogo maybe kinakukwaza, tafadhali kumradhi, na unaweza ukatuambia na tunahakikisha tutabadilisha. Tuko Women Matters na tuko ndani ya Zuri House of Fashion and Beauty, ndio wanaotudamshisha siku ya leo, na kama unataka kukutana na sisi tunapatikana hapa Dafri Market. Asante sana kwa Mirabel Flowers. Mirabel wanapatikana sehemu moja inaitwa King Solomon, iko pale Namanga, maua mazuri sana. Ukiwa na mpenzi wako, leo tunaongelea mambo ya malove and everything, make sure unakwenda Mirabel kupata maua mazuri namna hiyo. Naitwa Lillian Mwasha, kulia kwangu niko na kaka Max, alafu vile vile niko na kaka Taji Liundi. Tuko wote siku ya leo tunaongelea mambo mazuri sana. Kushoto kwangu ninaye Babysky na ninaongea nao kuhusiana na mapenzi, maisha ya millennials, watu ambao wamezaliwa kuanzia mwaka 1980 mpaka huko tunakoelekea, lakini 95.
95. Yeah.
Yeah. Maswali mengi sana tunayo, na kuna mtu ametuandikia hapa kaka zangu na nataka nisome ili. Jamani, Women Matters, habari zenu. Anasema nilikuwa na mpenzi wangu tukatoka dina. Nimefika home tu na kumpigia simu kumuuliza kama yeye kafika na kama amekula au kapiga mswaki. Maana ananiambiaga huwa anapiga mswaki kabla ya kula. Lakini maswali haya kila siku anasema mimi ninamboa. Ujinga wangu hapa uko wapi? Nifanye nini? Yani mapenzi, wako katika mapenzi, lakini yeye akifika nyumbani basi anamcheki mpenzi wake, baby have you eaten, umekula? Baby umeoga? Baby nini nini. Sasa mwanaume anakaa kama anaboreka, yani maswali kidogo kama hajaenda shule, na wanagombana katika mahusiano yao. Kaka zangu, hebu nisaidieni, kosa liko wapi Taji?
Sio kosa, actually anafanya vizuri sana. Mwanamke anatakiwa amjali sana mwanaume wake muda wote, awe anamfikiria, awe anamkumbusha vitu, ana check. Kwa hiyo kwanza ni kumpongeza, hicho kitu asikiache. Ana tabia nzuri.
Kwa nini mwanaume anasema anamboa?
Mwanaume sasa ndio ambaye hajakuzwa yeye mwenyewe kama mwanaume kuweza kuelewa thamani ya mwanamke kwa namna hiyo. Na hili ni swala ambalo naliona kwa millennials hao ambao umewataja katika miaka hiyo ya kuzaliwa, ya kwamba makuzi yao yako tofauti sana. Tunazingatia zaidi labda kumfundisha mwanamke mambo mengi, tunajitahidi, lakini maisha yanamsonga sana mwanamke. Lakini kwa upande wa mwanaume jitihada hazipo kabisa za kumfanya mwanaume awe bora katika mahusiano au awe na thamani kwa mwanamke. Pingamizi bado lipo kubwa sana kwa mfumo ambao tunaita mfumo dume. Mwanaume bado anaendelea kuamini kwamba yeye ndio bora, ndio kila kitu.
Ndio kichwa.
Unashindwa kuona kitu kizuri kama hicho cha mtu ambaye anakujali. We ni mwanaume wa namna gani? Lazima wewe ni mlaumu mwanaume. Wewe umezaliwa wapi? Umekuzwa na nani? Hukuwahi kuona mapenzi ya namna hiyo kati ya mamako na babako? Hukuwahi kufundishwa?
Lakini Taji, huu ni uchumba tu, ukute ndo wana wiki, yani ndo wameanza malavolavu.
Sasa huo uchumba hauwezi kufika mbali kwa sababu mnapokwenda huko mbele ndio anakutengea sasa. Anataka atapika unachokipenda kutegemea ufike saa 2 usiku umechoka, akuvue koti, akuvue socks, akuvue viatu, akuwekee maji, ukae kwenye stuli, akuogeshe, ajiandae.
We Taji we.
Alafu wewe katika uchumba unasema anakuboa. Wewe unataka nini?
Basi hujampenda, si ndio?
Hujampenda,
Yeah.
Max unasemaje?
haujamthamini mwanaume.
Nishakusoma.
Kuna vitu viwili. Moja, kuna mtu ambaye kuna level ambayo mmefikia from introduction to upper level kidogo, lakini kuna level ambayo iko prior to that. Na pia inategemea na haya maswali. Kuna maswali ambayo ni ya kujali na kuna maswali ambayo mimi ninayaona kama ni kero. Kwanza swali langu linakuwa moja tu, ana kitu kingine anachofanya zaidi ya kukaa kwenye simu? Kama kila baada ya dakika 5 nitumie picha yako, geuka hivi, natamani kuona sikio lako.
Nasikia wanawake, mnasikia?
Cha kwanza, mimi swali langu la kwanza, kuna kitu kingine huyu mwanamke anafanya?
Au ni mimi tu ndo nimekuwa project?
Sio, umenielewa?
Yeah.
Kama hakuna kitu kingine ambacho anafanya, mimi nina tatizo. Tumekutana jana tu, akaanza kuniuliza umepiga mswaki.
Asubuhi saa 11 ameniambia ameota na mtoto.
Lakini anajali.
Sikiliza basi, twende pole pole.
Yale matunda umekula, dawa baby usisahau.
Saa 2 kaniuliza umekunywa chai, umeshafika kwenye ofisini.
Una mkutano, unakuwa kama PA wako.
Saa 4 hivi ofisini kwenu huwa mna break ya chakula cha asubuhi. Saa 5:30 umepanga utaenda kula wapi? Saa 7 umeshakula. Saa 8 ulipotoka kula ulirudi ofisini. Saa 9 kuna mkutano baada ya hapo. Saa 10 mimi niko saluni. Saa 11 nimetoka niko mlimani. Saa 12 unatoka saa ngapi kazini? Saa 1 mimi na wewe ni nani?
Oh my God. Who are we?
Okay, now nina tatizo.
Who are we?
Una kweli?
Kuna tatizo kwa sababu, ngoja nikwambie kitu. Kwa sababu moja tu. Zamani tulikuwa na msemo tunasema, nitatumia Kiingereza, I'm going to miss you.
Sawa. Ninakwenda kukumisi.
I'm gonna miss you. Huu msemo, Taji utakuwa shahidi yangu, ulitokea tulipokuwa tunasoma shule, mkamaliza darasa la 7 miaka ya 80 huko, and mkatawanyika, na ukweli hamtawahi kuonana.
Yeah.
Percent kubwa sana hamtawahi kuonana. Mkamaliza form 4, kukatokea graduation, watu wanalia kwa kuagana.
Yeah.
Tulikuwa tunalia, tulilia, I remember, nakumbuka tulilia machozi.
Sana.
Na nakuwa zaidi mkweli zaidi leo hii 90% ya watu niliosoma nao sekondari sijawahi kuonana nao. Sijui unanielewa? Limetengenezwa hadi group, lakini majority naambia fulani bana alikufa, sijui mwingine sijui. Sasa hawa wa miaka hii ambao kuna video call, kuna yani hata shauku ya kuonana na mtu haipo, kwa sababu kila dakika yuko na wewe hapa na mmekutana jana.
Yeah.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo ile mnachokiona mimi kwangu ni kero, yes, nitakia address tu, utanisamehe. Ni kwanza kabisa, unless kama mimi sina majukumu na mimi tuko sambamba na yeye kwamba pa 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 pa, upo nipo, unafanya nini, nimechill, unafanya nini, picha yangu hiyo, umekula, naenda kula, wewe unafanya nini,
Yeah. Yeah.
Yani wote mnafiliana.
all day long.
Yeah.
Tunaweza tukafanya hivyo. Lakini kama ninajua leo niko kwenye Women Matters sasa hivi, simu yangu sipaswi kutuma message.
Yeah.
Lakini kwa sababu sijamjibu message ya dakika 20 zilizopita, ameandika na maswali mengine 650. Nimekosea wapi? Mbona hunijibu? Na nambrief labda anambia niko kwenye mkutano. Huo mkutano hauishi? Kwani au kuna kitu nimeharibu? Nimekutukana? Nimekosea nini? Si hiyo picha nilokutumia basi naifuta. My God, ukimaliza mkutano unasema, hey, sasa haya yote yametoka wapi?
Unaona sasa?
Yametoka wapi haya yote?
Unaona?
Sio, umenielewa? Kwa hiyo hata kitendo cha kuwa, kwa mfano niko hapa lakini naweza nikafanya tu hivi just kuona kwamba labda kuna dharura and then sina muda wa kujibu. Kuna hiyo sijui umeni blue tick.
Umeni blue tick hiyo ipo sana sasa hivi, yeah.
Okay, so kuna matatizo kwamba jamani kuna maisha. Kwanza mwanaume yeyote yule anampenda mwanamke ambaye ni mchapakazi. Yaani nikipata message ya mke wangu au girlfriend wangu mchapakazi ambaye inaniuliza umekula, nitajua amechukua break kutoka kwenye kitu anachofanya kunijulia hali.
Nice one.
That nitaivalue sana. Lakini nikimjua
Huyu ni Gen X. Si millennial.
hapana, no.
Yaani ana silka.
No, kwa sababu
Ana DNA zilizotiririka.
point yangu ni hapa.
Eh?
Kama kweli tunayajenga haya maisha na tunaenda mbele, natamani kujua tuna spend muda wetu wote kwenye hizi gadgets.
Unaona sasa?
Kama kweli ndicho tunachofanya, hatuwezi kuachieve chochote.
Mimi na mawazo tofauti.
Ngoja nimalizie point kidogo.
Haya, malizia, lakini na mawazo tofauti.
Lakini kama narudia kusema hivi, inategemea na muda ambao tumefahamiana. Kama kweli tumefahamiana siku mbili tu, halafu umeshanitumia haya yote, kweli kabisa mimi nafikiri na hata kwa wanawake, naomba nisisemee kwetu.
Hapo shida, hiyo ni shida. Yeah.
Mm.
Imagine umekutana na Sky jana. Sawa, jana umekutana naye kwenye gala somewhere.
Yeah. Yeah.
Bahati tuiite mbaya basi, sijui, au bahati nzuri kwa mujibu wa Taji, mkaenda mlikoenda mkafanya yenu. Halafu huyu jamaa, wewe unafanya kazi Muhimbili, wewe ni daktari tena surgeon, Sawa?
Yeah.
Na ratiba zako za kazi zinaanza saa 1 kamili mpaka saa 10.
Yeah.
Na kweli hata muda wa kula huwa huna. Lakini Sky akaanza, hey, mambo poa. Nimekumisi sana, nakumbuka ilivyokuwa jana. Asante. Umeishia hapo. And then unamwambia, naingia kwenye mkutano, nitakucheki baadaye.
Baadaye.
Au naenda kwenye theater kufanya surgery, nitakucheki baadaye. Umemwambia prior to that.
Yeah.
Lakini bwana Sky saa 6 umemaliza, kimya.
Mbona bado hujatoka?
Saa 7 hiyo itakuwa operation kubwa sana. Saa 8 huyu mgonjwa hajafa kweli. Saa 9 au umeenda na kwenye msiba kabisa. Saa 10
Baby, it's over. Ana break up.
nimekosea wapi?
Yeah.
Anaanza sasa kuanza kutengeneza defensive mechanism. Nimekosea wapi?
Yeah.
Kama kuna tatizo ungeniambia, kwa sababu mimi naona kama unanizingua. Ni dharau hii unayofanya. Tena kibaya zaidi una blue tick. Sio, umenielewa? Saa 12 unamwambia samahani, leo nilikuwa na surgery 6.
Unamcheke.
Sasa badala hata ya huyu kufikiria kwamba pole, si umenielewa?
Basi I'm sorry baby, whatever, yeah.
And then huyu anaweza akajibu tu poa.
Poa. Tumeweka mind hapo.
Si umenielewa?
Ah, huyo afai.
But umenielewa point yangu sasa kwamba
Yeah.
Nakuelewa.
anytime upande mmoja unapoonekana hauna kitu kingine cha kufanya bali ni kuwasiliana, mimi nina tatizo, hamna
Cha kufanya. Mapenzi yanaisha.
Yeah.
mapenzi hapo guys, tukubaliane.
Yeah. Yeah.
Lakini kadri maisha yanavyoendelea, ngoja niwaambie siri.
Labda basi
Tukianza kwanza kwa kuelewa, kwanza unajua kabisa kuna muda ambao hata nikimtext Taji, hata akisoma hatajibu, and it's okay.
Yeah.
Sio, umenielewa? Hana maana kwamba ameignore, amesoma kwa sababu ni lazima asome, labda kuna dharura.
Mm-hmm.
Lakini kujibu kwake huwa najua huwa anajibu kwenye saa 7 7 hivi, kwa sababu huwa kuanzia saa 2 mpaka saa 7 ana mikutano ya board karibu kila siku. Sio, umenielewa?
Na kusoma.
Sasa itakuwa vibaya sana au itakuwa bahati baada ya kuwa mmezoeana sana, Taji akawa anaomba excuse katikati ya board meetings.
Yeah. Oh yeah.
Anaenda zake bathroom anasema, hey, nimeona nikujibu na nini sasa, can you
Ah, hi baby.
Na self.
imagine niko chooni na hey. Si umenielewa?
Yani noma
Yeah, sure. Yeah.
Now that is love. Lakini it takes time.
to get to that where,
Huwezi kuifanya hiyo, huwezi kuifanya hiyo
In
yeah.
kesho.
one, yeah.
Mmekutana leo mkaanza kuifanya kesho. Ametoa mfano mzuri sana wa zamani. Mapenzi, nina wimbo mmoja unaitwa Love Online ambao nimefanya na Mwana FA na mtu mwingine. Lakini kwenye wimbo ninasema nakumbuka vile ilivyokuwa zamani. Mapenzi yalikuwa ya kweli jamani.
Ni kweli. True though.
Lakini siku hizi kila kitu kimebadilika. Na kwa sababu tulikuwa tunapeana nafasi hata ya kufanya courtship, ya kuchumbiana, kufahamiana, ndipo unapogundua baadhi, kwa sababu mtu anaweza akaficha kila kitu, lakini kuna vitu ambavyo huwezi ukavificha ndani ya miezi 3.
Ya kujuana.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anagundua kwamba aha, kumbe kuna hiki. Lakini sasa hivi generation hii tuna tatizo la speed, kwamba bana, usipofanya maamuzi sasa hivi kuna jamaa atakuja hapo na VX
Things are too fast. Inaitwa microwave love. Immediately hot.
Yeah.
ata take over.
Yep.
Kwa hiyo ndio maana hata ile nafikiria mimi kwamba ni si nisemeje kwa Kiswahili, ni desperation inamfanya mwanamke aseme huenda nikimwandikia andikia sana haya mapenzi yataendelea, lakini ukweli ni kwamba sivyo ilivyo.
Atanipenda.
Na ukitaka kujua experience, mapenzi machanga ndio yanafanya hivi.
Chase him away.
Lakini mtu ameoana na mke wake for the past 10 years, 12.
Hamnaga haya mambo. Mimi naweza nikakata sijamuuliza masaa.
naomba mimi nirudie kwa
Taja, yeah.
Kabisa.
sababu umeuliza katika swali lako tatizo ni nini?
Tatizo ni nini? Yeah.
Tatizo ni nini, si ndio?
Yes.
Na umelielezea vizuri.
Yes.
Mimi naita labda hisia egemezi, ambapo mwanamke kama ni mwanamke, kwa sababu wanaume si sana kusumbua kwa kiasi hicho unless tunataka kumtrack mwanamke wetu yuko wapi, anafanya nini.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tuna tatizo lingine pia vile vile. Nadhani wataalamu nikitumia neno compulsive wataelewa. Yaani kwamba kitu ambacho kinakusukuma mpaka inakuwa ni kero.
Okay.
Wewe mwenyewe unashindwa kujizuia. Kwa hiyo ni vizuri kama umetambua mpenzi wako, na sasa sisemi mwanaume au mwanamke, ana tatizo kama hilo, kurejea katika jambo la msingi katika mahusiano yenu, mawasiliano. Mnakaa, mnazungumza, unamwelekeza, hukasiriki. Unamwambia kabisa kwamba Mwenendo huu wa mawasiliano mimi siuwezi. Na naomba katika wakati ambapo labda mimi niko busy, hata kama na yeye yuko busy, anaweza kuwa na yeye ni doctor, ana surgery kama wewe, na wewe huku una wateja, mwanasheria kama yeye, kesi kama yeye, lakini mmoja wenu ana hisia egemezi, muda wote anataka contact na wewe.
But Taji, mimi nilikuwa nafikiria nikiwa na hisia egemezi, if you love me, hisia egemezi itakuwa ni bomba sana kwako. Yani if you are so much in love, I won't care you.
Lakini inaweza inakera.
That's my point.
Inaweza, no, inakera.
Yani kama ukiwa unanifeel ina care, then
Inakera. Hii dunia ya leo inatuleta karibu sana kwa kiwango ambacho ukiwa na aina ya simu, kwa mfano kama una iPhone, FaceTime, ina maana kwamba dakika yote mnaonana hapa. Hii sio kawaida. Kwa lazima na sisi tubadilike na wakati, kwa sababu tulizoea barua, njiwa, kwanza njiwa,
Barua. Ndio, peleka salamu.
alafu imekuja barua, zimekuja hizi simu sasa hivi mnaonana ana kwa ana dakika yoyote. Itakuja mwisho tunakuwa fully connected kabisa, yani kwamba tunaweza tukatrack tuko wapi kwa usalama, lakini vile vile kwa ajili ya mahusiano. App zipo. Kwa mfano kama unataka kuwa na mpenzi wako, mna download app yenu nyinyi wenyewe ya mawasiliano yenu.
Jesus.
Yes, zipo app za namna hiyo. Usitumie hii ambayo SMS au WhatsApp iliyowekwa humu, kwa sababu mnaweza mkatumia na vitu vingi, mnaweza mka video chat, ni yenu nyinyi wenyewe, lakini inazidi sasa, unaona, na watu wengine hawajazoea.
Yeah, WhatsApp, yeah.
Tatizo linajitokeza ya kwamba kati ya mimi na Max, ukijaribu kuchunguza matumizi yetu ya social online ya kuwa katika mitandao, unaweza kujikuta mimi kila mara nataka nimepiga hapa selfie, nimeshairusha, nimeshaandika caption, unaelewa?
Oh really? Nice.
Max bado, na inaweza ikawa siku nzima,
Unaona mko tofauti, yeah.
Yeah.
unaelewa namaanisha nini? Kwa hiyo tuko tofauti, na wanawake ndio wana muda mwingi zaidi wa kufurahia vitu ambavyo vinaandaliwa humu ndani. Nadhani wateja wengi zaidi wa online ni wanawake wanaopenda.
Ni wanawake. Of course.
Sasa fikiria namna upande mwingine, Max rafiki yangu, fikiria mwanamke ambaye ana interest zaidi ya mambo mengine ya umbea kwenye Instagram, lazima afuatilie.
Lazima.
Ana mambo ambayo yani wewe mwenyewe unaona yanapoteza muda wake mwingi zaidi kuliko hata kufanya kazi. Si bora ange refocus kwako?
Yeah.
Unaweza ukagombana na mwanamke kwa sababu muda wote hana attention na wewe, hakufuatilii,
Hana chochote.
Mm-hmm.
hakuulizi chochote.
No, narudia kauli yangu, sorry to cut you short. Narudia kauli yangu. Kila kitu kina muda wake. Kila kitu. Na katika mahusiano kuna nyakati ambazo hata nyie wawili mnasema
Hapa noma.
ni moto yani. Yani tunawasiliana, ngoja, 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 ngoja kidogo.
Max, nikuite pragmatic. Ni mwanaume ambaye ana misingi.
Yeah.
Ukikutana naye ujue
No, sasa
Yeah.
ni sahihi.
bahati nzuri kuhusu mimi au bahati mbaya, napenda kwenda na flow. Yaani kuna vitu ambavyo sivipendi, na kuna point umeisema kwamba unamuita mtu na huwa tunakumbana navyo, na unamwambia mtu kwamba okay, kwa sababu ninajua kwamba inawezekana ikatokea.
Naona you're too much.
Mimi huwa nafanya prior, yani nakupa precaution, kwa wazungu wanasema. Ninamwambia hivi, so tumefanya yetu na nini bana, okay, nimefurahia kwa kweli. And wow.
Inakuwa ni kikao ambacho kina
Sasa
Kikao cha dharura.
nasema tu kwamba na tena mwanzia yeye,
kama management meeting.
ungependa nikucheki kila wakati na nini, ya ukipata nafasi sikiliza.
He. Sasa Max, hiyo si ni kazi. That's an interview now.
But narudi kumwambia mimi kwamba ningependa sana kusikia kutoka kwako, lakini ninaamini kwamba inawezekana kuna nyakati ambazo sitajibu meseji zako. Sio kwamba ninajificha, lakini niko na majukumu, na especially mchana.
CEO.
Unaona?
Umenielewa?
Yeah. Yeah.
Sasa ukinielewa kwamba mchana wangu nina dedicate sana kwenye kazi, ninaweza nikasoma meseji zako ili kujua kama uko salama, lakini naweza nisijibu kwa sababu ni wakati huo niko wapi.
Yeah.
Good point. Point.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo na naweza kusema usijali, nitaelewa.
Lakini baadaye tutajali.
Kesho
Tunajali of course.
asubuhi tunajali kuliko kawaida.
Tunajali nganga nganga.
Tena mwingine anakuambia au ndio ulivyosema kwamba basi ndio uko busy, au ulikuwa unanipa hint kwamba hautaki kuongea na mimi, kwa sababu najua ungeniambia tu mimi ningeachana na wewe, kwa sababu nimepoteza.
It's over, it's over.
Sasa mbona tumeongea haya kabla?
Hisia egemezi.
Kwa hiyo tayari unaanza kuhisi kwamba, and sijui una hisia tofauti, na napenda hivyo.
Napenda tuko na wanaume tofauti leo.
Lakini mimi napenda kitu kimoja, napenda kitu kimoja.
Yeah.
Mimi nampenda mwanamke anayefanya kazi, guys.
Yeah.
Mimi simpendi mwanamke ambaye 24/7 yuko kwenye simu.
Okay, hiyo ndio point.
Yeah.
Hiyo ndio point.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Nampenda mwanamke ambaye
Ni hard to get.
naomba uniintroduce me kwenye vitu vyako unavyofanya.
Yani
Huenda naweza nikachangia, na sio fedha tu. Naweza nikakupa idea ambayo ni ya ubunifu, nikakutoa hatua moja kwenda nyingine. Yaani tunapoongea, hebu tuongee maendeleo, hebu tuongee
nimekuelewa. Yeah.
Kuna
na haya maendeleo yakiwekwa chachu ya mapenzi, trust me, hata kama sitakuoa, sitaacha kuwa rafiki yako milele.
Itanoga.
lakini
Pragmatic Max.
No, no.
Pragmatic Max.
Mwanaume mwenye mstari.
unajua lile, kuna wanawake wengine anavyokutext anakuuliza how are you doing, unafanya nini, umekula, umefanya nini, haimaanishi kwamba wengine, haimaanishi kwamba hana kazi za kufanya, but ndivyo alivyo, yani kwamba anajali, anakujali, anataka kujua, eh?
Yeah. Mapenzi tunapenda Max.
Naomba nirudie kauli, naomba nirudie kauli yangu.
Malavu baba, malavu.
Naomba nirudie kauli yangu. Kama nimeshakwambia, hata sina haja ya kukwambia. Kuna mtu unakutana naye anakuambia, hey, nimesikia labda unafanya kazi sehemu fulani, hongera, asante. So mnafahamiana hivyo. Naturally anajua kabisa huyu mtu atakuwa yuko tight sana na kazi. Na unamwambia kwa mfano mimi naingia kazini saa 1 asubuhi, na ndio ukweli. Natoka kazini saa 4:30 usiku. This is mpaka Jumapili. Sio, umenielewa? Sasa sio kwamba nitaignore kila kitu. Nikipata break kidogo nitasema, hey, samahani nilikuwa kwenye mkutano, lakini niambie umekula au kuna nini kinaendelea, mambo yako vipi zatoka, jana ilikuwa fresh. Haya, niambie ukitulia. Naendelea na vitu vingine. Si umenielewa? Sasa unaweza ukajikuta kitendo cha kujibu ule ujumbe alafu ana engage kwanza, naomba niseme hivi, yani yuko kwenye standby, yani
Anasubiria una type.
Anasubiri.
Max is typing. Max is typing.
ukijibu tu hey, oh, wow, wow, wow. Na hapo hataki kukuacha. Sikiliza na ngoja ngoja ngoja, nataka kuuliza na kitu.
Tufanye experiment.
Hey, and it's like,
No, lakini
Tufanye experiment.
oh man.
guys, no, kuna kitu. Sikiliza Taji kabla experiment.
Max, una business card yako. Una business card yako hapa. Umebeba.
Iko kwenye gari.
Ipo kwenye gari.
Yeah.
Yeah.
Oh, I wish angekuwa na business card yake. Nilikuwa nataka niseme hivi, tusisahau kwamba tunataka kuzungumza na millennials.
Yeah.
Sawa, watu ambao wamezaliwa katika kipindi cha fulani na changamoto zao. Max hivi sasa angetoa business card yake. Max yuko tofauti na mimi. Max yuko kwenye corporate, yani yuko katika ngazi ya juu sana katika nini.
True.
Inawezekana, ngoja niseme hivi, kiwango cha fedha ulichonacho kwa mwaka na kampuni yako labda ni zaidi ya milioni 500 za Kitanzania kwenda hata bilioni. Ni kweli? Inawezekana ikawa hivyo, si ndio?
Yes, ni kweli. Yeah.
Huyu mtu ni Mtanzania wa aina ya kipekee sana, mwanaume wa aina ya kipekee sana. Mimi social entrepreneur, mimi unaweza kunikuta niko unaweza kunikuta niko kwenye ukumbi Buguruni, Hyatt.
Hayati kwenye nini? Yeah, Serena.
Kwa hiyo niko sana na kijamii. Kwa hiyo engagement yangu kwenye social media ni every minute, na watu 100 wananitafuta hiki na kile, wasanii, vijana na kadhalika.
Yeah.
Sasa millennials, nilichotaka kutupa point interesting ni kwamba unapo Max akimpa binti wa Kitanzania kadi yake, jina lake kamili, alafu
Na cheo.
Status yake.
cheo chake na kampuni yake, wallahi yule dada atakumbuka Max. Hivi vitu vingine havita make sense kwake, kwa sababu sehemu kubwa ya millennials wa sasa hivi hawapo katika ngazi yake Max.
Yeah.
Hata wanawake hawawezi kuelewa CEO maana yake ni kitu gani.
Nimekusoma baba, nakusoma sana.
Umenielewa namaanisha nini? Kwa hiyo unless akutane na CEOs, MDs, wanawake wenzake wataelewa.
Mwenzake.
Wataelewana, wataongea lugha moja.
Hakuna msichana, yes, anaweza akaelewa ngazi yake huyu.
Yeah.
Ambapo sio ngumu, ni rahisi, lakini kwenye masuala ya mahusiano huwa haiko
Ni mgumu kukutana nao. They won't be moved.
Taki sana.
hivyo. Sisemi mimi. No, sisemi mimi.
Hawamuvuziki.
No, sisemi mimi, nasema huwa haiko hivyo.
Yeah.
Mara nyingi una feel kwamba unataka kuona change, kwamba tukikaa na CEO tutaongea return on investment, business, yani tutaongea hivi, lakini nikikaa na mtu mwingine labda ni
Yeah.
Ambaye anauza duka.
mfanyabiashara wa vipodozi, sasa mimi kwa sababu ya status yangu naweza pia nikaathiri biashara yake.
Unaona sasa ataelewa.
Na ndio maana narudia kusema hivi, tunakosea sana bila kwanza kujua huyu mtu ana umuhimu gani kwenye maisha yangu, anaweza akafanya nini. Yani apart from pesa, Zaidi ya pesa ambazo Nimekutana na Taji.
Nini tena anaweza akafanya?
Taji anaweza akafanya nini? Hey, unajua Taji ana historia ya utangazaji. Guess what? Mimi nimemaliza School of Journalism mwaka jana.
Nightmare.
What a nightmare.
Unaelewa? Sasa huyu jamaa anaweza akanifanyia mentorship. Huyu jamaa anaweza akani, you know what? Si umenielewa?
Yeah, point.
Sasa ukishashindwa kuona kule kule kwenye value kwamba baada ya kugundua huyu mtu anafanya nini, na inawezekana hata sio CEO bro, anawezekana akawa ni engineer, inawezekana akawa ni pilot ambaye muda mrefu yuko angani. Na kule angani akiwa kule hatext, lakini akilenda
Mpaka yeah.
Anakutafuta.
Sasa unaanza kusema mbona hii ndege imechelewa, ndege labda imetekwa.
Unaona sasa hapo?
Si umenielewa? Kwa hiyo ni vizuri sana, kikubwa mimi nachokiona, kikubwa sana, kikubwa kuliko vitu vyote ni kupeana nafasi.
Kikubwa kuliko vitu vyote ni kupeana nafasi.
Kupeana nafasi.
Kipindi ni Women Matters, tuko bado tunaendelea.
Lakini Taji alikuwa anataka kusema kitu.
Tuko bado tunaendelea, tuko Zuri House of Beauty and Spa, sponsored by Mirabel Flowers ambao wako pale wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
Namanga.
Namanga.
Solomon, King Solomon.
King Solomon.
Solomon.
Exactly.